Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ninachotegemea kusikiliza nyimbo yake mpya, kucheza nyimbo zake, nyimbo yake ya bosi nafurahia, yani naipenda hatari.
Bwana Masha, umekuwa ukikimbia sana media, kwa nini?
Kwa sababu na
Hauna mpenzi, una mpenzi mpya nini Masha? Una tajiri eh?
Kuna muda tu unajua, kuna muda mwingine
Mbona unacheka tena?
amna, sina mpenzi, alafu sikimbii media. Kwa nini nikimbie jamani? Ndio zimenitoa hizi naziheshimu. Yeah.
Sasa kwa nini unakuwa mbali sana?
Eh?
Kwa nini unakuwa mbali? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe mbali? Yaani unakuwa kimya sana.
Nakuwa kimya sana kwa sababu kuna vitu navipanga vya mwaka huu ndo maana. Yeah.
Kama kitu gani?
Si jamani, siri, si utaona ipo siku soon.
Au ndoa?
Nani atanioa mimi?
Hawapo.
Amna.
Kwani una mpenzi?
Mimi niko single.
Ya Masha.
Okay.
Unapotaka kwenda koma.
Masha, hapo ulipozungumzia swala la usingo umenikumbusha jambo moja muhimu sana ambalo nilitamani kukuuliza nitakapokutana wewe.
We. Aya, interview ilikuwa ya Lukamba, komeni.
Samahani Masha, hebu tusikilize kwanza tafadhali.
Nitapiga watu vichwa hapa, ngoja
Tunajua hakuna rafiki wa Zuchu katika nchi kama Masha Love. Tunaomba tuwekee wazi haya yanaendelea.
bosi wangu kwanza mpaka dakika hii nimesahau Mungu wangu Bosi wangu mpaka sasa hivi Simba mwenyewe amepiga magoti kwa Zuhura, wewe uogope.
Amekuja kupiga magoti. Sasa hivi
Angalia uone. Sasa hivi make mmelala wa Mbeya. Mambo haya hapa meupe. Angalia bosi na tajiri huyo bilionea. Wapemba mtuache.
Diamond kaenda kumpigia magoti Zuchu.
Angalia we, ona, ona, ona. Hapo eti Zuchu na Diamond na nani? Nikipenda kimerudi. Tasubiri sana. Wanasubiri waachane.
Kuna watakaosema kwamba
Watasubiri sana. Hasa nyinyi waandishi wa habari.
kuna wale wanaosema kwamba Zuchu kinamna kama amemloga Diamond ndio maana Diamond hawezi kutoboa kutoka kwake.
Ai, ai, ai. Anamloga kwa sababu gani? Bibi muda mwingine mapenzi tu. Hakuna penzi la uchawi. Penzi la uchawi mwanamke wote kama anaenda kuloga mimi namuona kamcho. Ana akili. Kwa sababu mpaka muda huu unaenda kuloga mapenzi, ina maana baadaye dawa zikiisha uende ukalinyue. Zuchu viuno vyake bibi. Bwana kila siku ananyosha mambo katika majukwaa, ni wenyewe amuone.
Lakini Masha,
Ni kweli kwamba video clip ya Zari ndio ilikuwa chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana.
La shida njoo, la shida. Njoo mama, mama.
Masha niambie, nimetoka kwenye shughuli mimi.
Mama njoo. Mama najua umechoka.
Masha, nimetoka kwenye shughuli mimi, si unajua mimi MC.
Mama, Diamond kapiga magoti.
Eh?
Diamond kapiga magoti kwa Zuchu. Hao wanasemaje?
Pambe.
Eti wanasemaje oh, bosi wenu kaoga.
Eh.
Basi bosi wetu anaweza kaoga.
Ah,
Viuno vya ule mtoto, sema sema mkubwa, sema.
bosi kanogewa. Yaliyomo yamo ukiona hivyo kwa Zuchu. Zuchu ana kazi mbovu, umenielewa? Na amefundwa amefundika. Si unanielewa?
Mtoto amependwa.
Wala hajalogwa. Kapewa vitu na vimemfikisha na mpaka sasa hivi umeelewa?
Mpaka sasa hivi bwana yuko naye ndani.
Yaani kila kiingiza jini linapanda. Si unanielewa?
Lakini mama, kuna zile habari ambazo ziko mitandaoni kwamba mwaka huu 2024 wameachana mara mbili.
Habari gani babu we?
Diamond ameannounce kwamba yeye sio ajulikane kama single, wamerudiana.
Kaachana naye Diamond, kaachana naye.
Alafu Zuchu naye kasema ni single,
Ngoja kwanza.
Sasa hivi wako jukwani muda
wamerudiana.
Nawaambia mimi nataka niwaambie.
huu. Wambea wamelala, huyu hapa nani? Tajiri mkubwa akapiga goti mwenyewe.
Diamond hajawahi kuachana na Zuchu.
Jamani mabosi zangu nimeomba sana dua jana sijalala mama.
Umeona eh?
Mama nimeswali.
Najua.
Siku yangu ya leo nzima mimi naswali naomba tu.
Najua Masha. Najua, najua.
Jamani watalipa shida sitaki matabaka.
Najua.
Na kweli penzi tunalo.
Hiyo waambie kabisa hawajawahi kuachana wale watu.
Nasemaje? Subiri wapi?
Waambie.
Wanasubiri waachane. Mtasubiri sana. Mpaka sasa hivi bosi wangu Zuchu kamweka Diamond hapa.
Achana. Umeona?
Kidani yani hivi.
Zuchu kamweka Diamond kiganjani.
Waambie wako bene bene.
Bwana yuko naye, bwana anatamba naye.
Na analala naye na anamkaa naye.
Kabisa.
Na anampikia vyakula vyote asubuhi na mchana na jioni.
Masha, kuna watu wanahisi kwamba kuna watu wanawaloga Diamond na Zuchu ili waachane.
Haiwezekani.
Hawezi kurogwa hata na wao.
Yaani haiwezekani, hakuna penzi la dawa na hakuna mtu. Kwanza mimi uchawi mimi kama mimi siuamini. Mama unaamini uchawi?
Siwezi kuamini mimi ninavyojua mimi.
Mimi siuamini uchawi mpaka muda huu.
Diamond kwa Zuchu amefika, asikii wala aoni, akohoi wala ahemi, yani yuko lele lele.
Na Zuchu naye. Alafu watu wasiojua leo nawaibia siri, acha niwaibie kidogo.
Ndoa lini?
Ah, ndio hayo surprise.
Wewe naibia, unajua Zuchu ukubwa kafundishwa na Diamond. Mwanamume wake wa kwanza ni hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa wale wakubwa watakuwa
Umeona?
kwa kama Zuchu alikuwa bikra.
wamenielewa. Ndio, kwa wale wakubwa watakuwa Umenielewa?
Diamond ndo kamaliza shughuli.
Ndio kamaliza shughuli, mtoto anaenda wapi?
Kafungua mlango.
Ndio kafungua milango.
Vipi kwenye swala la ndoa?
Habari ndio hiyo.
Maana tunaona Esma Platnumz tayari kashaolewa na Queen Darleen amesema kwamba inayofuata ni ya Diamond pamoja na Zuchu.
Nini?
Wewe mtu wake karibu wa Zuchu, je, kuna kitu gani kinatarajia kwa Diamond na Zuchu?
Kwanza kabisa kwa habari za chini chini tu kuna process zinaendelea. Hivyo naweza nikamwambia Watanzania nikiwa kama chawa wa Zuchu hapa, yani wakae tayari. Umenielewa? Mambo yanakuja na kama unavyojua damu kubwa. Damu kubwa huyu hapa niko naye, shughuli tutaiweka hapa.
Somo.
Hadi Yakobo tutambeba juu kama nani.
Wenye shughuli zetu mjini, wenye jambo letu.
Sasa ndio ile shughuli zetu. Upo ukimuuliza Rashida Wanjala, salamu zinaenda wapi?
Mambo yaweke chini ya kapeti. Umeambiwa usiyatoe yote.
Ndio nimenyamaza.
Tatizo Masha unayabwaga sana.
Tatizo furaha la shida.
Jimalize bwana we.
La shida furaha la shida, la shida furaha.
Tulia, tulia mama. Doze.
La shida furaha nilokuwa nayo.
Doze.
Kumbe ulikuwa unateseka sana Diamond na Zuchu kuwa na tofauti.
Watu wengi. Jamani, napokea simu kibao. Jamani ngoja kwanza.
Masha.
Tuzungumzie ndoa ya Esma Platnumz.
Hatari.
Tunaona Esma Platnumz amefunga ndoa, lakini ni ndoa kama ya siri fulani hivi, haina ukubwa sana. Kwa kipindi hichi ambacho yuko kwenye ndoa, ni kitu gani ambacho tukitegemea kutoka kwake?
Kwa sasa hivi kwanza niwaambie dunia hii ni ndoa ya kwanza na ya mwisho ya Esma. Dunia itakuwa ijue. Amevuka.
Ya kwanza tena.
Hii ni ndoa yake ya kwanza na ya mwisho tena.
Ya Petimani.
Yaani Yakobo ana ndoa kibao na maanisha.
Okay.
Na Yesu wote wanashazoea kwamba wao akai akai. Hii ndoa yake ya mwisho. Yule jembe ujue ni Mmakonde. Umeelewa? Na alishakuwa Mmakonde. Wewe mwenyewe bwana umemuona. Bwana yuko ngali ngali. Mama malizia mambo ya pambe.
Bwana yuko full package, yuko complete, ana kazi mbovu, mbele anacheza, nyuma anacheza. Kwa hiyo mengine tuwaachie wenyewe.
Kabisa.
Esma ndoa anayo, ndio anatamba nayo, mume anaye, mume analala naye na mume anamka naye.
Anatamba nayo. Mume anaamka naye.
Wanaosubiri kuachana watasubiri sana.
Kabisa.
Masha kama chawa wa Zuchu man.
Na
Yeah.
nyimbo moja tu. Wanasubiri kuachana kuanzia ubazi wa kwa kaka na ubazi wa kwa dada. Wa nani wa kwa dada.
Okay.
Watasubiri sana.
Kama chawa wa Zuchu, ni kweli kwamba Zuchu na Anjella wameingia studio tayari kutengeneza ngoma?
Nyie subirini, kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kula. Kwa hili sasa mbona mnataka vitu vingi? Rashida tuondoke mama.
Salamu kwa Mange Kimambi.
Nishamaliza Masha.
Salamu kwa Mange.
Sisi hapa unavomo nisubiri kwanza.
Maana kama nimevamia haya mambo.
Kwa hapa unavyoona ngoja.
Hizi zilikuwa tu habari zangu.
Kwa hapa nyimbo imeimbwa na Diamond. Labda leo niwafahamishe. Alisema salamu zende kwa Wanjala, Doni Masha Kitasa.
Doli Masha kitasa kwenye bunye. Hatari! Wakali wenye kazi zetu.
Sisi wenyewe ndo wakali wa kazi zetu, enzi enzi na enzi, si ndio?
Habari ndio.
Mimi mwenyewe unyama wote nimeupata kwa bi mkubwa. Umeona? Sisi ndio tulikuwa tuwale leta msamwana kwa Bukujelo, lakini mwisho wa siku sasa hivi hamna cha msamwana ala nini. Zuchu kakaba.
Masha usiyamalize mwanangu.
Wewe Simba amepiga goti kwa Zuchu jukwani kabisa.
Masha imeisha, imeisha.
Yaani amejipeleka mazima mazima.
Masha, kuna watu rais, hii ni kiki.
Imeisha.
Amefanya hivi bosi wangu.
Imeisha mwanangu, imeisha.
Diamond amefanya hivi mama hivi.
Habari ndio hiyo.
Hivi amesema eti Amina, dua zangu zimetimia.
Lazima afanye mambo anayopewa.
Ashuti. Wewe walikuwa wanasubiri wachane.
Lakini Masha.
Video kwa we simu zilikuwa ziko nyingi. Simu zilikuwa nyingi. Unapigiwa simu mpaka unachanganyikiwa, Masha kwani kweli? Masha kweli. Mimi nilikuwa sina cha kuongea kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilikuwa nasema huyu bosi wangu kama wakiwa wameachana itakuwaje? Kuna watu wanafurahia.
Diamond hawezi kuachana, anapewa mambo ya visiwani.
Hawawezi wasubiri sana. Yaani haiwezekani.
Diamond anasafirishwa, anapelekwa visiwani sasa hivi.
Na nini inatosha hata wachati hao wanashindwa kuangalia.
Masha, mimi nimemaliza, endelea na interview.
Wa shukrani sana.
Wachati kama hivyo wanashindwa muda wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.